Swali la msingi ambalo kila mfanyabiashara anatakiwa ajiulize na kila mfanyabiashara anapaswa kujiuliza kila siku au kila wakati anapofanya biashara yake ni kwamba biashara yake inatengeneza faida ama inatengeneza hasara. Na kama inatengeneza faida, inatengeneza faida kiasi gani? Na kama inatengeneza hasara, inatengeneza hasara kiasi gani? Hilo ni jambo la msingi sana kwa kila mfanyabiashara, na kila mfanyabiashara anatakiwa ajue. Na kwa kila muamala ambao mfanyabiashara yoyote anafanya, lazima ajue kwenye muamala huu natengeneza faida ama natengeneza hasara. Ni jambo la msingi sana kujua kwamba wewe kama mfanyabiashara lazima ujue unatengeneza faida ama unatengeneza hasara. Ni jambo la muhimu sana kutakiwa kujua wewe kama mfanyabiashara kwenye kila muamala, kwenye kila jambo ambalo unafanya kwenye biashara yako, ili uweze kujumlisha jumla ya hasara zote na jumla ya faida zote kwenye kila muamala ambao umefanya, ili uweze kujua una faida jumuishi kiasi gani ama una hasara jumuishi kiasi gani, na namna gani ya kupunguza hiyo hasara uliyopata ama kuongeza hiyo faida uliyopata. Hilo ni jambo la msingi sana ambalo kila mfanyabiashara anatakiwa ajue. Sasa ili uweze kujua kama umepata faida ama hasara kwenye biashara yako, kuna mambo mawili unaangalia. Unaangalia jambo la kwanza ni mapato. Una mapato kiasi gani kwenye biashara yako? Hii unaweza kuamua ikawa ni kwa mwezi. Kwa hiyo umepata mapato kiasi gani, ambao haya mapato mara nyingi inakuwa ni mauzo kwa wale ambao wanauza biashara, wanauza vitu na kufanya nini. Lakini pia kama sio mauzo ni malipo kwa wale watu ambao wanafanya biashara za huduma. Sasa haya mapato yote ukishajumlisha, unatakiwa utoe matumizi, yale matumizi ambayo ni ya biashara, matumizi ambayo yanahusiana na biashara. Sasa ukishatoa matumizi yote, ambapo matumizi hapa inaweza ikawa ni kwenye manunuzi ya vitu ambavyo umenunua, kodi kama umelipa kodi, lakini pia umelipa vibarua na vibali vingine na mambo mengine, mambo yote ya matumizi ambayo yanahusiana na biashara. Lakini matumizi ambayo pia ni ya msingi ni ya wewe kama mmiliki wa biashara. Tenga kiasi cha wewe kujilipa kama mfanyakazi, ili uepuke kutumia pesa za biashara kwa matumizi yako binafsi. Kwenye biashara yako wewe jilipe kama mfanyakazi, ili uepuke kutumia biashara yako matumizi yako ya nyumbani, matumizi ambayo hahusiani na biashara kuyaleta kwenye biashara. Jilipe wewe kama wewe. Hapo utaiondolea pia mzigo biashara. Hapo ukishajilipa na kuweka matumizi yote, sasa kuna kitu ambacho kinabaki pale mwishoni ambacho tunaita ni faida. Faida. Hivyo kujua kama umepata faida ama hasara, chukua mapato yako yote ya kwenye biashara ambayo ni mauzo na vitu vingine na vipato vingine vyote kulingana na aina ya biashara, lakini pia utoe matumizi ambayo wewe umeingia. Na hapa kwenye matumizi jambo la msingi kuzingatia ni kwamba wewe kama mmiliki wa biashara, kama ndio unafanya kwenye hiyo biashara, jilipe mshahara ili kuepuka kutumia pesa za biashara kwenye kufanya mambo yako binafsi, ili uilinde biashara na utunze biashara. Sasa baada ya kusoma matumizi yako yote, manunuzi, kodi na kujilipa wewe mshahara, kitakachobaki ndiyo kinaitwa faida. Na hii faida sasa ukishaipata kwenye biashara, ndio unaweza sasa kuichukua wewe kama mmiliki wa biashara ukaifanyia matumizi yako binafsi, baada ya kutenga kiasi cha kuisababisha na kuilinda biashara iendelee kuendelea. Hivyo wewe kama mfanyabiashara na mmiliki wa biashara unatakiwa ufurahie maisha kutoka kwenye faida.
inayotokana na biashara yako na sio mzunguko wa biashara yako. Achana na mzunguko wa biashara yako, biashara ijizungushe vizuri, lakini kwenye huo mzunguko utapata faida. Hiyo faida utakayoipata ndio unatakiwa uitumie, ndio unatakiwa uitumie, ndio unatakiwa ufanye nayo maisha. Sio unafanya maisha kutoka kwenye mzunguko wa biashara, sio unafanya maisha kutoka kwenye mtaji wa biashara. Fanya biashara, pata kipato, pata faida, tumia hiyo faida na sio mtaji wa biashara.